Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah. Wassalatu wassalamu ala man ursil ikmala lilminna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'u lana junna. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna nabiyuna Muhammad Rasulullah wa khatama al-anbiya'i wal mursalin. Ahbabu fillahi wa antum hurasa al-aqida. Amarna Allah subhanahu wa ta'ala bimuhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa laqad karamna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdila. Amma ba'd. Inshallah kwa uwezo wake na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, naomba nizungumze kwa uchache na nizungumzie maudhui yangu ya ndoa. Na ninaizungumza maudhui ya ndoa kwa sababu zifuatazo. Ndoa ndiyo pasua kichwa katika mambo matano duniani yanayopasua kichwa kwenye maisha ya wanadamu. Unaposikia pasua kichwa duniani, ni mambo ambayo yanawashughulisha watu, mambo ambayo yanawashughulisha wanazuoni, mambo ambayo jamii inakosa amani, nayo ni mambo makubwa matano tu. La kwanza ambalo lipasua kichwa, amani. Watu hutafuta amani kila kona, wanataka waishi kwa amani, wawe na uhuru. Pasua kichwa namba mbili, uchumi. Watu huhangaika huku na kule wapate amani na wapate uchumi, wakihangaikia maisha kila siku. Mtu akiamka, jambo la kwanza anafikiria takula nini, anafikiria watoto watafanya nini. Uchumi ni pasua kichwa namba mbili duniani. Lakini namba tatu, afya, yani maradhi. Unaweza ukawa na amani mashallah, unaweza ukawa na uchumi mzuri mashallah, lakini afya ikawa mgogoro, pasua kichwa. Watu wangapi tunatambua kwamba wameharamishiwa au wamejiharamishia kula aina ya vyakula kwa sababu ya afya sio nzuri? Amani anayo, uchumi anao, lakini maradhi yanamshughulisha, ni pasua kichwa. Pasua kichwa namba nne ni ndoa. Ni jambo ambalo linawakosesha watu amani na utulivu. Na namba tano ambayo ni ya mwisho ni maadili au nidhamu ya maisha watu. Sasa nataka nizungumzie ndoa kwa sababu ni pasua kichwa katika pasua kichwa tano katika maisha ya dunia. Tabani na ndoa ni moja ya ashrafu ya utukufu wa kiumbe mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia wanadamu ibada ya ndoa kama ibada ya upendeleo na hawajapewa viumbe wengine wote. Nikukumbushe tu kwamba tunapozungumza ndoa tunazungumza mahusiano yaliyoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kati ya mwanamke na mwanamume au kati ya mwanamume na mwanamke, mahusiano ambayo yameridhiwa na Allah na yameongozwa na mitume wote akiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na niwape kongole walio kwenye ibada ya ndoa, na niwaombee Allah wajalie ndoa zao ziweze kudumu, shari ziwe mbali na kheri ziwe karibu. Na niwape hadhira tu kwamba wale ambao hawajaoa na wamefika umri wa kuweza kuoa, basi waingie kwenye ibada hii. Ni ibada muhimu sana, inampa heshima kiumbe mwanadamu. Na ndio ile aya niliyoanza nayo, sura ya 17, Allah anasema walaqad karamna bani adama, hakika tumemtukuza tumemkirimu kiumbe mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, tumembeba bara na pwani. Warazaqnahum min at-tayyibati, na tumemruzuku vilivyokuwa vizuri. Katika vizuri hapa ni mwanamume kuoa na mwanamke kuolewa. Al-akh, ndugu zangu mnaonisikiliza na mnaonitazama, nataka nikupeni tanbihi moja aliyoifundisha Imam Nawawi rahimahullahu alayhi. Anasema katika watu watatu duniani ambao ni wajibu kuwasindikiza, yaani kuna watu duniani watatu ni wajibu kuwasindikiza.
Na kama hujawasindikiza umewadhulumu. Mtu wa kwanza ni maiti, yaani mtu akifa ni wajibu watu kusindikiza jeneza lake. Lakini mtu wa pili ni mtu anayetaka kuoa, yaani bwana harusi mtarajiwa asindikizwe. Watu waache shughuli zao wamsindikize mtu anayekwenda kuoa. Na mtu wa tatu ni biharusi baada ya kuolewa. Baada ya kufunga ndoa, basi watatoka watu wamsindikize kwa mume wake. Hawa ni watu wa aina tatu wanaosindikizwa, ni wajibu duniani. Nini pointi yangu? La ajabu, unaweza ukamsindikiza mtu hajui anaenda wapi. Ni aibu kumsindikiza mtu alafu hajui anakokwenda. Yaani imagine kwa sisi watu wa Morogoro, unamsindikiza mtu mpaka pale Msamvu, unampa na pesa ya matumizi njiani, unamwambia mabruk, Allah akubariki uende salama, alafu mwambie hivi uliniambia unaenda wapi? Anakwambia sijui napoenda. Unajuta hata kwa nini umemsindikiza. Sasa kumsindikiza bwana harusi anaenda kuoa alafu hajui ndoa ni nini, ni mtihani. Kumsindikiza bi harusi anaenda kwa mume wake alafu hajui mume ni nani, ni mtihani. Na wahusia maharusi, madhali mnasindikizwa basi mjue mnako kwenda. Na ndiyo tanbihi yangu, na ndiyo tanbihi iliyokuwa kubwa. Sasa nataka niwakumbushe, mwanamke yeyote anayeolewa, kwa utafiti uliofanyika mwaka 1994 Sudan, mwanamke yeyote anayeolewa ajue mume anayemwendea ana sifa hizi zifuatazo. Ujue ninakokwenda na kujua. Kwa hiyo mwanamke anayeolewa amjue mume wake, yaani mwanaume alivyo kimaumbile, anataka mambo haya yafuatayo. Na mambo haya ndiyo hudumisha ndoa, mambo haya ndiyo hujenga ndoa. La kwanza, watoto wa kike mnaolewa, mjue mwanaume yuko hivi. La kwanza, mwanamume yoyote anapenda heshima, anapenda kuheshimika. Kwa hivyo ujue unakwenda kwa kiumbe ambaye anapenda kuheshimika, nenda kampe heshima yake. Mwanamume hata ukimpa mapenzi, ukampa chakula, ukamnyima heshima, haoni thamani ya ibada ya ndoa. Mwanamume, mimi na wengine wananisikiliza na watakaoniona baadaye, mwanamume yoyote jambo la kwanza anataka heshima. Kwa hiyo mwanamke anayeolewa, anayesindikizwa, akijua ninaenda kwa kiumbe ambaye anapenda kuheshimika, atamuheshimisha na ndoa itadumu. Na Mungu awajalie wana harusi na wanandoa waheshimishe ndoa zao, kwa sababu mwanamume anapenda jambo la kwanza kuheshimika. Athani, jambo la pili, unaenda kwa mwanamume ambaye anapenda kupongezwa. Kimaumbile mwanamume anapenda sana kupongezwa. Mme wangu mashallah, mme wangu hongera, mme wangu umefanya vizuri, mme wangu umesema vizuri. Ni kiumbe anayependa kupongezwa. Mwanamume ukimnyima kumpongeza wewe mwanamke, umemdhulumu. Ni wahusia wa maharusi wanaolewa waende wakawapongeze waume zao. Akikupa kidogo, iwe chakula iwe mavazi, we mpongeze, mwambie maburuku, hongera mume wangu, umefanya kitu kizuri, atazidisha. Kwa sababu kimaumbile wanaume tunapenda kupongezwa. Lakini la tatu, wanamume tunapenda kustiriwa. Yaani unaweza bahati mbaya hivi ukachukua simu yangu ukakuta kuna message sio nzuri, mwanamke kakukera ile message, basi ukanisamehe, nikakwambia hii message mke wangu imeingia bahati mbaya, ukanisamehe. Ikatokezea siku kuna kikao hivi cha wazazi au kuna kikao cha mashehe mambo ya suluhu, ukaanza kujisemesha mbele za watu, mwanamke huyu mume wangu huyu usione hivi, mashehe kama mnabisha chukueni simu msome mwenyewe message. Ukaniumbua mbele za watu. Mwanamume ukimuumbua mbele za watu, mwanaume yoyote jambo hilo hakubali. Mwanamume ni kiumbe anayependa kustiriwa. Mstiri fi dunia, mstiri akhira, amama Allah, amama alqadhi aladil. Ukimstiri naye atakustiri. Mwanamume, jambo la nne, anapenda kushauriwa. Yaani mwanamume hapendi kuongozwa na mwanamke. Leta maneno yako mwanamke kwa mmeo kama ushauri. Mume wangu nisikilize, nilikuwa nakushauri ungefanya kadha kadha kadha. Mwanaume hufurahi sana ushauri na hapendi sana amri. Mwanaume hupenda kutoa amri, lakini hapendi kuamrishwa, anapenda kushauriwa. Kwa hivyo wanawake wengi ambao ni wajanja kwenye maisha ya ndoa Huwa wanawashauri waume zao, hawawaamrishi waume zao. Mume wangu, kama ungejenga Kigamboni ingekuwa ni bora kuliko kujenga sehemu fulani. So usijenge huko, jenga huku. Hapana. Mwanamume anapenda kushauriwa na hapendi kuongozwa. Lakini jambo lingine ambalo mwanamume alipenda limekuja katika utafiti huo, mwanamume hupenda sana kuchokozwa. Anapenda mke mchokozi mchokozi, mke mtundu mtundu katika masuala ya mahaba na mawada. Yaani mwanamke awe mchokozi. Usipende mwanamke wewe uchokozwe. Ukiwa na tabia kumchokoza mwanamume, huwa anafurahi na anaenjoy na anaona haya ndiye maisha ya ndoa, na anajuta amechelewa kuoa. Hajuti kwa nini ameoa. Wanawake wengi sio wachokozi, wanapenda wachokozi wao. Nikisema uchokozi hapa ina maana hata katika mavazi. Mwanamke anaweza kuwa mavazi ya uchokozi, maneno ya uchokozi, matendo ya uchokozi. Haya hudumisha ndoa. Na jambo la mwisho, mwanamume huwa anapenda mwanamke mbunifu, creative. Mwanamke akiwa ni mbunifu, mume huenjoy na hufurahi sana. Ubunifu kwenye mavazi, ubunifu kwenye kusema, ubunifu kwenye kupika. Wanawake wakiwa wabunifu kwenye kupika, mwanamume huenjoy. Haya mambo matano ndiyo we mwanamke unaolewa ujue huyo mwanamume unayekwenda kwake ana tabia hiyo. Na ukijua ndo tabia yake hiyo, wallahi wabillahi watallahi, ndoa hiyo hudumu sana. Ni machache hayo, lakini hudumisha sana ndoa. Kumheshimisha, kumpongeza, kumstiri, kumshauri, kumchokoza na mwisho kuwa mbunifu katika yale maisha yenu. Ukiyakosa hayo mwanamke, unasindikizwa, lakini hujui unaenda wapi. Watafanya watu mbwembwe ya sherehe na wanakusindikiza, mabruk mabruk, Allahu barik, lakini hujui unakwenda wapi. Kwa nini hauyajui mambo haya matano ambayo watoto wa kiume tumeumbiwa na Allah? Nikuhusieni maharusi wa kike, nendeni mkaheshimu hayo matano yatadumisha ndoa zenu. Na kwa watoto wa kiume, sisi tulivyo, na nataka nikuhusieni na kuhusia nafsi yangu, tutambue mambo manne ambayo ndiyo yanamfanya mtoto wa kike na yeye awaache wazazi wake aje kwako. Fikiria mtoto wa kike anawacha wazazi wake, anaacha nyumba yake aliyozoea, kitanda alichokizoea, jamaa yake, familia yake, anakuja kwako. Inama madha, anataka nini? Anataka mambo manne makubwa. Awalu minha, jambo la kwanza, mwanamke anataka mume mwenye hofu ya Mungu ambaye ni kiongozi. Anakuja kwako apate kiongozi mwenye hofu ya Allah atakayemuongoza fi dunia wal akhira, mume atakayemsaidia kujua dunia yake na kujua akhira yake. Mwanamke akikuta mume ambaye sio kiongozi, ndio mara nyingi mwanamke huyu anakuwa kiongozi yeye, anataka achukue uongozi yeye. Kwa hivyo wanamume wenzangu, ujue mwanamke ulienda kumuoa anatamani apate mume kiongozi mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akikuta ni kiongozi, anasema alhamdulillah rabbil alamin, wajadtu zawju, nimepata mume. Na mnajua arijalu qawwamuna ala nisa. Allah ametuchagua, haya ninayosema, Allah ametuchagua wanamume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo anakuja amepata msimamizi wa maisha yake. Tafadhali usimpoteze, aje akute kweli alichotarajia, kakuta mume mwenye hofu ya Mungu ni kiongozi. Haya ndiyo maisha ya mtoto wa kike anapokuja kwa mwanamume. Athani, anakuja pia aheshimike. Mtoto wa kike anakuja apate heshima, aitwe mke wa. Kile kitendo cha mwanamume kila mtaa kuwa na wanawake, kuwa na wanawake, kuwa na wanawake, mtoto wa kike huhuzunika sana, akakosa amani. Anaambiwa na yule mke mwenzio wa nje ya ndoa, na yule mke mwenzio, na yule, anahuzunika, anakosa amani, haenjoy. Nenda kamuheshimishe mkeo kwa kujistiri, kwa sababu moja katika malengo makubwa ya ndoa ni kuacha kuzini. Sasa anapoona mume wake ni mzinifu, mwanamke huumia sana. Jambo la pili analofuata mwanamke, anafuata heshima, aonekane ni mke wa, na mume wake ni mtu mwenye heshima kwa jamii. Nyie si mnaona katika baadhi ya jamii mwanamke akiona mume wake ni chapombe sana, Mme wake ni mzinifu sana, mme wake ni mtu hana heshima mtaani, na mke pia anakosa nini? Heshima. Kwa hiyo aliyemkosesha heshima ni wewe mume. Anakuja kwako moja apate kiongozi, anakuja kwako B apate heshima. Lakini tatu, anakuja apate huruma. Mwanamke hufuata sana kwa mume huruma. Na wallahi nikupeni siri kidogo hapa, mnaonisikia na mtakaonitazama baadaye. Mwanamke akijua mume wake ana huruma, kuna wakati anatamani kila mwezi aumwe, kwa sababu anajua atahurumiwa. Anaweza akapigiwa simu tu, salamu alaykum, wa alaykum salam, umeshameza dawa? Anasema bado, anadeka bado. Ah, basi nikuletee nini? Niletee sausage. Anaona raha. Lakini mwenzangu na mimi aumwa, kome koma kuumwa, hupati hata pole wala dawa. Kuna mwanamke anaumwa, yani hata kuambiwa umeshinda umeamkaje haulizwi. Mwanamke kikosa huruma kwa mume anahuzunika sana. Nendeni wanamume mkawahurumie wake zenu, nendeni mkawaheshimisha wake zenu, nendeni mkawaongoze wake zenu. Na la mwisho analifuata mwanamke ni mawada na mahaba, mapenzi. Mwanamke hutamani kupendwa mpaka ajue kama anapendwa. Ikiwezekana mkeo mkimpenda hata umpe jina katika wanawake 10 aitike peke yake. Zauja, hani, dia, darling, hivi na hivi, anaona raha kiitwa. Usimwite mwanamke majina yake ya watoto, Mama Juma, Mama Hamisa, Mama Sakina, Mama Hamisa, wako akina Mama Hamisa wengi. Aenjoy kwamba nimeitwa mimi. Mapenzi ndio kitu cha nne ambacho mwanamke anapenda akione kwa mume. Na ile Allah aliposema kwenye Qur'an, baada a'udhu billahi rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mawadda na rahma ndicho kitu ambacho mwanamke anakipenda sana kwenye maisha ya ndoa. Haya nimetaka nikuhusieni na kuhusia nafsi yangu kwamba ndoa ni pasua kichwa namba 2 duniani ambayo inawasumbua watu wengi. Ukiitengeneza ndoa, kichwa kinatulia na mwili unatulia na akili inatulia na amani inapatikana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.